Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, na Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Pastor Fred Msungu, ninakuja kwako tena, mchungaji wa kanisa la Destiny City lililoko Dodoma, na Mungu akubariki kwa kujiunga pamoja na mimi kwenye siku yako ya Command Your Day, kwenye kipindi ama program hii ya kuiamuru siku yako. Na kwa wale ambao wamekuwa wakiuliza napatikana kwa majina gani kwenye mitandao ya kijamii, ukienda kwenye Facebook unaweza ukanitafuta kwa jina la Fred Msungu, ukienda kwenye YouTube unaweza ukaandika Fred Msungu, ukienda Instagram pamoja na TikTok andika Fred Msungu. Lakini Mungu ametupa neema pia, tupo kwenye podcast mbalimbali. Ukienda kwenye Apple Podcast utaandika Fred Msungu, ukienda kwenye Boomplay utaandika Fred Msungu, ukienda kwenye Spotify, ukienda kwenye Google Podcast, podcast zote kwenye mitandao yetu yote tunapatikana kwa jina la Fred Msungu. Na huko Mungu amenipa neema kuachilia mafundisho na ninaamini atakufaa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Command Your Day, na ninafurahi kwamba Mungu amenipa neema siku ya leo tena niko pamoja na wewe. Kama utakumbuka jana nilianza kufundisha kitu ambacho kinasema uzuri ndani ya wakati, uzuri ndani ya wakati. Na andiko letu kubwa ambalo tuliangalia ilikuwa ni kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu tukaruka tukaenda tukaangalia ule mstari wa 11. Kuna mambo kadhaa ambayo tuliyatazama, tukaona jinsi ambavyo Sulemani ama mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anaandika, anaelezea jinsi ambavyo nyakati kwenye maisha ya mwanadamu kuna nyakati mbalimbali. Anaelezea jinsi ambavyo kwenye maisha ya mwanadamu kuna vitu mbalimbali ambavyo tunavipitia, na tukaona ya kwamba kuna nyakati nzuri na nyakati mbaya. Lakini kitu cha ajabu ambacho Sulemani akakisema ambacho kilitupa kutafakari na tukakaa hapo kidogo, ya kwamba kumbe hata katika nyakati za kulia, nyakati za kucheka, nyakati za kukubaliwa, nyakati za kukataliwa, nyakati za kuzomewa, nyakati za kushangiliwa, Sulemani anafika mahali ana conclude nasema Mungu amekifanya kila kitu kuwa chema kwa wakati wake. Sasa tukaangalia tukaona kwa nini Sulemani anasema hata nyakati mbaya ni nyakati njema, na tukaangalia mambo mengi. Ninaamini wale ambao wamenifuatilia jana, na kama leo unajiunga pamoja na mimi, tafadhali nenda kaiangalie somo la jana na litakusaidia sana katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo tukiwa kwenye series ile ile ya uzuri uliopo ndani ya nyakati na majira, ama uzuri uliopo ndani ya nyakati na majira ambazo Mungu anatuwekea kwenye maisha yetu, natamani niende kwenye kipengele cha pili kwenye subtitle ambayo inasema namna gani mtu anaweza kutoka mshindi kwenye nyakati ngumu. Kwa sababu toka nimefundisha jana, watu wengi wamekuwa na concern ya kwamba mchungaji, unasema nyakati zote ni njema, na kweli Mungu anatupitisha kwenye nyakati ngumu, na nyakati ngumu ni ngumu kweli. Haimaanishi kwa sababu Mungu anatupitisha hizo nyakati hazina maumivu ndani yake. Sasa unasema mimi ninawezaje kuwa mshindi na kutoka kwenye zile nyakati ngumu ambazo ninapitia, ili ile kesho yangu ambayo Mungu alikuwa ameiweka ithibitike kutokea hapa. Hicho ndicho ambacho nitakufundisha leo. Na leo nitafocus kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 kuanzia ule mstari wa 28 nitasoma mpaka ule mstari wa 30. Kuna mambo kadhaa ama kuna kanuni kadhaa ambazo natamani tuziangalie kutokea hapo katika jina la Yesu. Anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao kuwapatia mema. Nao ninaomba unishike kabla sijaenda mbali zaidi hapo anapoanza kusema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote. Kumbuka kwenye Mhubiri sura ya 3 jana tuliangalia, akasema kwenye mstari wa kwanza kabisa akasema kwa kila jambo kuna majira yake. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Alafu hapa Warumi anasema nasi twajua katika mambo yote. Sasa haya mambo yote ni mambo gani? Ndio mambo yale inawezekana ambayo mhubiri anayataja kwenye zile nyakati za kulia, nyakati za kucheka, nyakati za kupanda, nyakati za kuvuna, nyakati za kushangiliwa na nyakati za kuzomewa. Sasa hapa Sulemani, hapa Warumi sura ya 8 anatuambia katika mambo yote, natamani ulishike neno hilo, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa ninaomba ushike jambo la msingi sana, ya kwamba kumbe katika mambo yote Mungu huwa anafanya kazi na wale wampendao. Alafu anaangalia anasema mstari wa 29, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe kwa mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, mstari wa 20, anasema mstari wa 30 anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Lakini utaniruhusu kutokea kwenye maandiko haya nikae kwenye mstari mmoja siku ya leo, huu mstari wa 28 anaposema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, yani wale walioitwa katika kusudi lake. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, natamani jambo la msingi ambalo natamani niliache kwako leo. Inawezekana wakati ninafundisha jana ukawa unajiuliza ni kwa namna gani sasa ninaweza kusurvive ama ninaweza kutoka mshindi kwenye aina ya majira ambayo ninajua kabisa ndani yake hayapendezi. Ukisoma kitabu cha Warumi sura 28 na huu sura ya 8, sorry, na huu mstari wa 28, utaona kuna kitu ambacho anakisema. Anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Sasa kwa hiyo kumbe, ili mtu afanyike mshindi hata kwenye nyakati za kulia, ili mtu afanyike mtu wa matokeo hata kwenye nyakati ambazo zinaonekana ni nyakati ngumu kwenye maisha yake, ni lazima huyu mtu awe na mahusiano yake na Mungu yawe yako sahihi. Na ndio maana anatuambia kwamba kumbe kwenye zile nyakati kama ambavyo Mhubiri anasema za kulia, za kucheka, za kupanda, za kuvuna, anaposema kwamba kila kitu Mungu amekifanya kuwa chema kwa wakati wake, ili mtu anayepita kwenye hizo nyakati aone hata katika nyakati za kulia kwamba kuna kitu chema kinazaliwa, lazima huyu mtu pia awe anafanya kazi pamoja na Mungu. Na ndio maana kwenye Warumi 8:28 anasema na katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao, katika mambo yote. Kwa hiyo kumbe, ili uone uzuri wa nyakati, hata zile nyakati ambazo ni mbovu, lazima uwe unafanya kazi pamoja na Mungu, ama Mungu anafanya kazi pamoja na maisha yako. Na ndio maana utakuwa shahidi ya kwamba hata sisi tuliookoka tuna mazingira magumu wakati mwingine ambayo tunapita kama watu ambao hawajaokoka wanapita. Kuna mtu mmoja akaniuliza wakati fulani, anasema Pastor Fred, unasema nimpokee Yesu niokoke nitapata amani. Inamaanisha sitaumwa, nitapata utulivu, inamaanisha sitakuwa na magonjwa, sitakuwa na stress kwenye maisha yangu. Ngoja nikwambie ukweli ni kwamba unapookoka haimaanishi ya kwamba hautapita kwenye nyakati ngumu. Haimaanishi ya kwamba hautapita kwenye vipindi wakati mwingine vya kulia. Na ndio maana wote waliomwamini Yesu na wasiomwamini Yesu, wote tunaumwa, wote tunalazwa hospitalini, wote tunapata misiba, wote tunafiwa, wote tunasikia uchungu. Lakini kuna kitu cha kitofauti sana ambacho katika situation zile zile tunazozipitia, huyu mmoja ambaye hana tumaini la Kristo ndani yake na huyu aliye na tumaini la Kristo ndani yake wanaweza wakapitia jambo moja, lakini wakatoka na matokeo mawili tofauti. Na ndio maana unaona hata katika zile nyakati ngumu, Biblia inasema Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Sasa kama Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda, uwe na uhakika ya kwamba ikiwa umeitwa katika kusudi la Mungu na kuna mtu mwingine hajaitwa katika lile kusudi la Mungu, yani hajamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, bado si muamini. Maana yake mkipita kwenye jaribu lile lile ama mkipita kwenye situation ile ile, lazima mtakuwa na matokeo tofauti. Lazima mtakuwa na matokeo tofauti. Na ndio maana ni muhimu kuelewa ya kwamba ili nyakati za kulia zizalishe wema kwenye maisha yako, lazima kwenye hizo nyakati za kulia uhakikishe ya kwamba haujapita peke yako, umepita pamoja na Mungu. Na ndio maana anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Kwa hiyo kumbe Mungu huwa anafanya kazi na watu wale ambao wanampenda, wale watu ambao wamekubali pendo lake, wale watu ambao wamesubscribe kwenye upendo wa Mungu. Maana yake kuna kitu ambacho huwa kinatokea kwenye maisha ya watu hao. Na ndio maana utaona kuna watu wanapita kwenye nyakati ngumu sana kwenye maisha yao. Imewahi kunitokea mara kadhaa. Ninapata kesi za watu ambao unakuta mtu anaumwa ama amepitia shida fulani ngumu, na ananipigia simu, labda mchungaji mwingine ni rafiki yangu kabisa, na nimepita kwenye nyakati fulani, unakuta ninaenda kumuona na Kwa ugumu wa tatizo lililotokea, nimewahi kwenda kwa ndugu yangu fulani akiwa amepata msiba mzito sana, amefiwa na msiba mzito sana. Wakati kwa ugumu wa jambo lile ambalo limetokea, nikiwa ninafikiri nikienda kwa huyu mtu nitaenda kumwambia kitu gani nimfariji, ninajipanga na maneno mazuri ya kwenda kumwambia. Ajabu ilipotokea, nilipoamua kuchukua hatua, nikaomba, nikamwambia Mungu, naomba tumsaidie huyu mtu kwa sababu najua wakati aliopitia sio mwepesi. Nilipochukua hatua na kwenda kumuona huyu mtu, guess what? Kitu cha ajabu nilichokutana nacho, wakati nikiwa ninaogopa hata kuingia kumuona akiwa yupo kwenye hali ngumu mno ya maisha yake, nilipofika nikamuona yeye aliyepitia kwenye wakati wa msiba mzito wa kuondokewa na mke wake, yeye alipoanza kuongea, yeye alinitia moyo zaidi mimi kuliko mimi nilienda kumuona yeye. Sijajua kama umewahi kukuta hali ya namna hiyo kwenye maisha yako. Wakati naongea naye, wakati ninamsikiliza akisema, wakati ananisimulia jinsi ambavyo Mungu alimuandaa kwenye hiyo situation, mimi nilianza kutokwa machozi kwa sababu niligundua yeye ambaye ndio mhusika kwenye hicho kitu amepita, ana nguvu zaidi kuliko mimi. Na nikajifunza ya kwamba ni kitu gani kilichompa nguvu alipopita kwenye nyakati za kulia, ni kwa sababu Mungu alifanya kazi pamoja naye katika mambo yote. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Inawezekana kuna vipindi fulani unavipitia na unaona bado una uzito ndani yako. Wakati fulani, kumbuka, Mungu hatupitishi kwenye vipindi vigumu ili atuue. Mungu anatupitisha kwenye vipindi vigumu ili atuhuishe. Kuna mambo anayaruhusu. Ndio mwimbaji mmoja wa Injili anaitwa Joel Lwaga akasema, umeruhusu mazuri ni furahi ili nikusifu, na tena umeyaleta mabaya ili niwe hodari. Manake kuna vitu Mungu anavileta kwenye maisha yetu, sio vitu vinavyofanania sana na furaha, lakini ili tuweze kupita tukiwa na washindi katika zile nyakati, lazima Mungu awe alipita pamoja na sisi kwenye zile nyakati. Kwa sababu kuna vitu vinaweza kutokea kwenye maisha yako, utajiuliza, Pastor Fred, ni kweli kila kinakuwaje chema kwa wakati wake? Unakuwaje mwema wakati wa kulia kwa wakati wake? Wakati huu wakati sio wakati wa kupenda. Uwema wa wakati huo utauona pale tu ambapo hautapita peke yako kwenye hizo nyakati. Na mimi nasikia kukuomba na mtu fulani katika jina la Yesu Kristo ya kwamba siku ya leo Mungu akupe neema. Inawezekana unapita kwenye wakati wa maumivu na unadhani uko peke yako, lakini katika jina la Yesu Kristo hauko peke yako. Mungu Jehova na neema yake iko pamoja na wewe. Na ninasikia kuomba na mtu hapa katika jina la Yesu, wewe ambaye unanisikiliza, na inawezekana unasema, Pastor Fred, ujumbe huu umesema na maisha yangu, kuna kipindi kizito na kigumu ninapitia na ninahisi niko peke yangu, lakini ninaomba niombe maombi haya na wewe ili Mungu akwambie, akuonyeshe, Mungu atume mjumbe, Mungu atume ishara, ama kupitia neno hili ama kupitia maombi haya, ujue hauko peke yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama hivi sasa na anayenisikiliza katika jina la Yesu. Ninajua inawezekana kupitia ujumbe wa neno lako amesikia neno hili na anadhani ya kwamba katika hali hiyo anayopita yuko peke yake. Lakini Mungu, unapotaka kuwaponya watu mara zote unalituma neno. Ninaomba Bwana litume neno hili liende likaguse sehemu ya moyo wake, likamponye na ukamkumbushe ya kwamba hayuko peke yake, bali neema yako iko pamoja naye. Ninambariki, ninamwombea ya kwamba Bwana, hata katika nyakati hizo anazopita, kama neno lako linavyosema, katika mambo yote wewe Mungu unafanya kazi na wale wakupendao. Ninaomba ya kwamba Mungu utamuonyesha ya kwamba uko pamoja naye hata katika nyakati hii. Katika jina la mamlaka la Yesu ninambariki na kuitamkia siku yake kuwa ni siku ya ushindi katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom. Huyu ni Pastor Fred Msungu tena. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Amani na neema iwe pamoja na wewe. Ninakupenda, lakini Yesu Kristo anakupenda zaidi. Mpaka wakati mwingine tukutane tena katika jina la Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.